Mzizima Dabi, Azamfc wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ukipelekwa huko visiwani Zanzibar, ambako timu zote mbili zimekwisha kufika huko na maandalizi yameendelea kuelekea huo mchezo wa Mzizima Dabi, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa tayari wamekwisha kucheza michezo miwili tu ya ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kwenda katika timu za taifa, lakini hapo baadaye kurejea kunako michuano ya Afrika ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba wakafanikiwa kutinga hatua ya makundi. Mwendelezo ambao wako nao Simba unasubiriwa kuonekana nini hasa kitaenda kuonekana, uimara wa kikosi ambao unaonekana kila siku inapoitwa leo wanapoenda kukutana na mshindani mkubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo msimu uliopita alimaliza kunako nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuweza kuongoza kwa mabao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Itakuwaje tena kushuhudia dakika 90 za aina gani? Ni swala la kuweza kusubiri, lakini timu zote pande zote mbili wako tayari kwa ajili ya mchezo, wamejipanga sawa sawa kuelekea huo mchezo. Makocha pande zote mbili wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo wanahitaji kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo hapo kesho, Mzizima Dabi, ambao sio tena unaofanyikia jijini Dar es Salaam bali umepelekwa visiwani Zanzibar, kuendelea kuona nini hasa kitatokea. Pande zote mbili wamefanya mazoezi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ya mwisho ya maandalizi kuelekea mchezo wa hapo kesho, na wapo tayari kwa ajili ya mapambano. Kikosi cha Simba tunafahamu ya kwamba kila siku kinaendelea kujengeka kwa sababu ya upya wake wa wachezaji wengi kunako hicho kikosi, lakini Azamfc ambao tunafahamu walianza vibaya kunako ligi, lakini baadaye wameweza kusimama na kushinda michezo yao miwili ya mwisho kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo wanaenda kuvaana na wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuoneshana nguvu ni nani ni nani katika Mzizima Dabi. Itakuwaje ndani ya dakika 90 za mchezo? Tujuze maoni yako, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.